Alhabib Sharif Chuma, bila shaka jengo lenyewe haliwezi kuwa imara kiwa hakuna alhadidi chuma. Na bakti Qurani nayo imetaya wa anzalna alhadida, tena fihi basun shadid wa manafiu linnas. Mtaona manafi ameshika bahasha, hiyo ndio manafi linnas.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tumhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kutuwezesha sisi mpaka kupata tena wakati kama hunu. Wengi ambao kwamba walihudhuria pamoja na sisi yo katika Darul Haq, na wengi katika sisi wahudhuria mahala kama hapa ni wagonjwa. Basi Mwenyezi Mungu atawafu na waliokufa Mwenyezi Mungu atarahamu, na sisi atupe umri mpaka tukomeshe haya maneno ya qila waqala. Tusife mpaka tuyafusie haya maneno yaliyoko qila qala qila, na usikie qila qala hii maana yake nini wala ita faida gani. Kwa hakika maneno yaliyonenwa hapa yameniathiri kidogo, ya kwamba kwa kusifiwa Mtume, annabiyun hayyun fi qulubina. Itakuwaje mtu uko ndani ya nyoyo zetu time yote, any time uko ndani ya nyoyo zetu tumsahau? Itawezekana wapi? Ni Uislamu aina gani hono sasa ulioko? Wewe hukamiliki kwenda kwa Mola wako ila kwa shahada. Wewe haitimu swala zako ila kwa shahada. Mtume uko kati. Sasa mtume huyo ni aina gani? La, hapa hakuna cha mtume wala nini. Hawa watukia Ahlul-Baiti. Haya manasibu yafanywayo haya yote wasiwezi kupiga bobomu. Watukiwa masharifu, lakini masharifu wameongoza kweli, wao wamechelewa kuongoza. Jua hupa jua lendao na wanadamu henda, hakuna tena miaka 60, 45, 50, 70 ago. Tuneneni ukweli, tusisaneni wala kutekateka, sio maneno ya kuteka. Watukiwa masharifu. Sasa wewe ukimtukia ni kitu gani? Wa ma tashauna illa yasha Allahu rabbul alamin. Ukienda Indonesia, Jawa, utaona Ziemba, utaona ni Hadramut. Najenga msikiti fulani, waliojenga sharifu fulani, waliojenga fulani. Ukienda Sheshan, ukienda anyway katika alam alislam, masharifu wakombee wameongoza, wamejenga, wameweka kafu. Leo wametokea watu kuvunda, hazivundiki. Mambo ya miaka 10,000 uyofunde kwa dakika 10 utavundika wewe. Tuneneni ukweli, what can do for me nothing. Tuambianeni ukweli, manake ulama wetu kama sisi hatuwaneneni ukweli, watapigwa bure bila ndia bila hatia. Kwa nini hawana watetezi nyuma? Tuko tayari kumaliza roho zetu juu yao na mali yetu na lolote letu, lakini tarika hii mpaka kiyama itabakia. Mutu bighaidhikum, hatuwezi sisi kunyamaa kusita sita. Na hizi zitabu zilizoko sasa zilizotokea ndio bid'a nkula fake fake, na ulama wa sasa fake, maana hawana hoja, wakihojiwa hawajibu. Sasa yana maana kama mtu umeuliza swali kulijibu walako limefaulu. Leo angalia neno dogo, angalia namna kipini nawiri namna gani, umma namna gani, mwenye muhogo mezanya, mwenye kiazi mezanya, mwenye mabarafu mezanya, muyu hutokota. Angalia majengo aliojenga hayo ni nyani ya Rasulullah, kwa macho yenu huona. Na naonyeshani majengo yao ya makanda na mabamba, ndio ha? Jamaa, sisi hatukuwetwa kwa manauli ya hawa, twavutwa kwa fadhila ya Mtume, twaja wenyewe kwa mahaba ya uongozi wa hawa, twauona ndio wa haki, wala sisemi kwa masharifu jamaa zangu. Hakuna cha ujamaa, uko uhaki na ubatili. Basi masala ya ujamaa ni maneno mengine.
Kula mtu atokae endaye Kipini Mambrui hamwendei Said Muhammad wala Said Abdallah, endaye kwa Mtume. Yeye apokea wafdi, apokea wale wageni. Leo basi nyi hudhikia nani usokuwa na chenu, ambao ukikuya haya hakikuya huwata madhehebu yale. Watu watatu wamerudi kwetu, wako Lamu, hakuna tena cha kuliwa. Je, kuna ibada sampuli hiyo? Kuna madhehebu sampuli hiyo? Hai jamaa, usihadaikeneni, simameni msimamo wenu, zuhud na istiqama na taqwa na tawadhu. Ndio hawa walionalo nao, ukaona ulua wa wazee wao wanao wao na wenda mpaka yaum alqiyama. Kwa vile vile nawaambia tena, Waislamu wanapiga shahada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu aziondoshe hizi fitna zilizoko ndani ya bara hili. Ya Rabbi, tena hawa jamaa zangu ni wauzeo na wapokomo, wao ni Waislamu. Nataka wanene a'udhu billahi minash shaitani rajim. Watu unasihiwa wakasikia, maadamu waenda sijda. Haya si mambo tunafanyao Wakristo ni nani watuteka sisi Waislamu namna hii. Leo kitoka adui sio Muislamu tutampiga namna gani? Sisi tunapigana sisi kwa sisi kwa mambo yasiokuwa na maana, hayana misingi. Mwenyezi Mungu awete mai, azinye moto hunu.
Amin.
Na hawa masharifu wa Mwenyezi Mungu wape himma, wala wasiogope. Mtume aliambiwa zaidi ya haya, lakini kabalagha risala, adda al-amana, nasaha al-umma hatta dakhalu fi tariq al-haq wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila. Vile vile tuwashukuru kina Sheikh Tahir bin Said TSS ambao ni watu wa tariqa, ambao waja kwa pawa ya Mtume. Sheikh Tahir kwa kupumzika kenda retire sasa, lakini shauki ile haimpi, huona taharibika mambo kutoyaona mimi na wenginewe na wenginewe, hata kwa sibu watu ni wengi. Sisi tuna madifensi wakali, maskani, manyuklia, otoleta zote tunazo. Watatupata wapi kutupiga? Wahuipiga wenyewe sasa. Au sasa tunende kuweka ndevu ndio suna ya Mtume peke yake na kanzu za maondo, na Israeli huweka ndevu. Sasa suna ya Mtume, wekani ndevu na mnazitakika nazo, msiwekeni midevu kama videvu ya Israeli. Mwenye dala taratibu kuona sukasuka kipo hivi. Watu wafahamu maneno. Mmefahamu sana. Hela angaliani neno dogo ni hilo. Mtume aliweka ndevu kwa sharafu na nini, hakuweka ndevu mpaka huku, eka mpaka huku ni Mwisraeli. Niwaona mimi Jerusalem nilipokwenda. Jamaa msikafilikeni, Mwenyezi Mungu atupe umoja, atupe wahda, atupe na nguvu ya kuwazibilia hawa.
Amin. Amin.
Awagonga wametugonga sisi. Tamalizana. Chanda mnazi, asotao na tamomo. Hina na la mwenze taneno lake. Ndio manake uongozi wao. Mtume hakuongoza namna hiyo, wala Nabii Musa alipoambiwa neno kwa Firauni hakuambia qul lahu qawlan layyinan la'allahu yadhakkar au yakhsha. Hakuambia nataka safiri, nataka tukane, nataka pige. Ala innahum sufahau. Shekhe, ati sisi ni Waislamu, tunapendana, tutapigana, tumeingiliwa. Juzi yametoka mambo maovu ndani ya Lamu, si wajibu mimi kuyanena ndani ya hospitali ya Lamu. Wako wengine hapa hapa wayajua, wakenda baadhi ya ulama wakataka kutindana haswa ndani ya Lamu, hospitali ya Lamu. Mambo haya kaumu Luti yametaka kufunguliwa na maburanji, kuwekwa maburanji, wakakosa, wakenda hospitali ya Lamu kwenye holi, wakatolewa na ulama, wakatokea nje, wakataka kupigwa. Haya kinya wapi hao? Basenda kaongoza familia mano wako wapi? Yuzi yoni tatu wa maneno ndani ya Lamu bwana, yamedhihiri ndani ya Lamu wazi. Wakafukuzwa, wakapigwa kwa majiwe, wakenda zao. Leo utasikia Mombasa funguliwa mambo hayo, leo utasikia yao. Sasa badala ya sisi kuwa ni wamoya kupinga munkar, atugongana na hili faa, hili halifai, hili faa, hili halifai, halibadili haifai, usisome na wewe upete halibadili kupete, uone nganena yao kama si halibadili kupete. Wasalamu alaikum.
Sasa bila shaka haiwezekani bwana.
Salamu tu bwana Sheikh Tahir, mimi nimekuomba salamu.
Hapo hapo kuketi bila sauti yako
Keti hapo hapo.
hatutaona la.
Said Abdul Qadir tawakilisha mimi.
Hii ni yako, yeye atazungumza kwa tutaona la.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi siwezi kuzungumza vile ambayo Sharif Chuma amezungumza, lakini nitachukua machache katika ile ambayo amezungumza. Alhamdulillah, Mtume ni kila mmoja ana mahaba yake. Wale ambao wametoka Nairobi, wale ambao wametoka Mombasa, wale ambao wametoka Hadramaut, wale ambao wametoka Ulaya, yote yanafanyika hapa ajili ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi kutoka Mombasa nimetoa basi yangu, nimechukua watoto yangu kutoka kwa Habib, kwa Tamu, nimekuja kwa Sheikh kwa Mmoa, nimechukua watoto wangu, nimekuja kwa Sheikh Bagada msikiti yetu, nimechukua watoto wangu, na yote amekuja hapa na amefika salama salimin, na yote hiyo ni mahaba. Alhamdulillah, leo Maka hii tumefika, tumepita mwaka iliyopita, naona watu iko zaidi tu, hapungui. Wale ambao wanasema atapungua maulidi ni urongo yao, ni urongo yao. Maulidi ataendelea mpaka maisha milele na milele mpaka kiyama. Kwa ajili na sisi leo tuko, kesha tuko, watoto watashika nafasi na wataendesha. Na mimi nataka kumwambia Waislamu, madhahabu yetu hasa tarika yetu, usikozeni, usivunjikeni moyo, usivunjikeni moyo. Tuko imara, tuna masheikh yetu, tuna masharifu yetu, na tunaunga mkono, na hawa pia wanatuunga mkono kwa ajili tutaendesha pamoja. Kwa haya machache naweza kumwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa ni kumaliziwa na Alhabib Al-Allama Said Muhammad ambaye ametoka Hadramaut kwa safari ndefu, kwa safari ya haraka apate maulidi ya kipindi ya Mtume Muhammad. Na Sheikh Bagada nimetumiwa salamu hizi, ametoa salamu atusalimia sote, na alikuwa anania, haikuwezekana kwa safari, lakini ametuambia uko na sisi na ameshirikiana na sisi, na yeye ataka tumuombee na sisi tumwambia huko aliko atuombee. Inshallah sote tubarikiwe.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mwakani nilipenda kusoma maulidi nyumbani peke yangu na nikafurahika sana, na ingawa pengine ile khutba kutomalizika katikati ya khutba Abdul Qadir kukatika, naomba ndugu zetu wa Radio Rahma afadhali katike maulidi kama katika khutba, sababu khutba ndio lengo la maulidi. Maulidi zipokeo zile zile zajulikana mpaka mashamba, mpaka Kongo, mpaka Burundi, lakini khutba kila siku maneno mengine. Kwa sababu hiyo naomba icheleweshe kuanza, imalize khutba. Kisha kumaliza khutba tutakuwa tumepata faida. La pili, nina masikitiko sana pamoja kwa nimekuya kusikia ndugu zetu Watanarima wamerudi pale pale katika dawa aljahilia. Mtume tukataza kushika dawa aljahilia, kurejeza ukabila, kurejeza chuki kwa masala madogo sana ambao masahaba walikuwa na chuki zaidi. Idh kuntum aadaan faalafa baina qulubikum, walikuwa maadui mkazoeana. Yeye watu wamezoeana, wamerudi wamekuwa ni maadui, si khiari yao, ni mpango umepangwa, upango namna hii ili lengo lipate kutimia. Waislamu wasiwe na umoja, Waislamu wasipendane. Leo Muislamu akisomesha mjumbe wa Kiislamu kula mmoja hamtaki, si kabila yake, lakini si hatuelewi.
Kwa jambo dogo twateta ambao kwamba tusikitika, kumbe tuomba fatiha, kumeomba Mungu. Kitu ambacho tusikitika ni kwa hii fitna yaendelea. Juzi baada ya watu watano wamekufa na wote ni Waislamu. Kwa nini nguvu zile hatuwatumilii makafiri? Kwa nini nguvu zile hatutumilii wale wavunjaji dini, wale waharibu mii, wale waleta fitna? Twawatumilia Waislamu kwa Waislamu, tuishi mahala pamoja mpaka imekuwa mwisho sasa mtu muogopa jirani yake kuliko kumwogopa adui yake. Walimu hata Tana River wa makabila yote wawaambie hii ni fitna. Kwani ukimua ule mtu ndio atafanya lile lako utakalo? Umekisha kumua ule mwa kule ama alikaenda, wallahi mtu akiniua na mimi sitakubali mpaka nimuue. Na sitakuwa ukiniua na mimi sikubali mpaka nikuue. Faida yake nini kuuana? Ukampoteza mtu roho yake, ukamkosesha mtu swala zake, ukamkosesha mtu aila yake keti maskini. Na waomba watu wa Tana River kwa ilaka tulionazo wasameheane, kila mmoja afanye bidii kumsamehe mwendani wake. Haina haja kutola makhutba, kutola khutba na watu ambao kwamba hawatujui kama sisi Tana River, hatui shida yetu, hatui furaha yetu. Leo tumekuwa makhutba marefu, tukialikwa wakazungumza. Walimu tunao, wazee na mashababu, wasimame Tana River ibaki mzuri. Zamani ulikiondoka Kipini mpaka Mbalambala na mapesa yako hakuna kulizao, na ukisimama mahali utakaribishwa, utakuwa mahali pa kulala. Pengine una pesa nyingi na kununua ng'ombe kila mahala, peke yako, huna haja kufuata na mtu. Kutoka Tana River mpaka Mbalambala hakuna uliza. Yeo ukitaka kutoka Kipini kwenda hapo tu karibu, mpaka uwe na hamu, si nitauoa lini? Kilelengwani huwezi kwenda, Kaa huwezi kwenda, Tosi huwezi kwenda. Sasa ni maisha gani haya? Basi na salamu hii nawapekea watu wa Tana River wote, ndio mazungumzo ya kwanza ni hayo. Warudi wapatane, wasuluhia. Na sababu wanaenda si masuluhiana kwa ajili ya mtume tu basi, sio kwa si mashujaa sisi, la. Ushujaa wetu ni kutupa hasira zetu. Walkadhimina alghaidha, mwenye kusita hasira, sio kasirika, kusita hasira. Wa idha maghadhibuhum yaghfiruna, ukifanya hasira samehe. Masala madogo, ukiona haki yako taradhili haki yako. Mtume kama taradhili haki yako, itimie sitimie, lakini usimue mtu kwa ajili ya haki yako. La kwanza ni hili. La pili ni Alhabib Ali bin Muhammad Adran Lahdal, ameweka maulidi haya, naye ni mnyonge peke yake. Mimi nilikuwa siyajui mpaka baada ya miaka miwili mitatu, kwa sababu hiyo hata jana huniuliza aliyeweka lini. Mimi nakumbuka kabla kusomesha Mambrui kwa miaka mitano nimehudhuria maulidi. Sasa nyuma ilikuwa kwa miaka mingapi? Hakuna. Na mimi sababu ya kuhudhuria nalisikia niko Kao katika ziara ya Said Ali bin Hussein al-Mihdhar, kuna maulidi Kipini lini? Baada ya wiki mbili nikaifunga nikahudhuria maulidini. Sikuata tena maulidi ila kwa udhuru kubaliwao na sharia. Na safari hii nimepata bidii, hata udhuru kubaliwao kwenye sharia sikukubali, sababu nimesafiri masaa 40 ili yawahi maulidi kama haya. Mimi na Alhabib Mansab na Omar Maris na Sharifu Nadhiri na watu kadha kadha na jamaa wa Mwanza, tumekwenda masaa 40, hupanda ndege tukishuka, hupanda ndege, tumepita hatarini usiku, tumepata road block zaidi ya 50, kila dakika 5 road block, road block na maslaha. Tumesikia sana, tumeona mikao mine, kila mmoja humunga rais wake, Abdurabbi, Ali Muhsini, Al-Ahmari, Ali Abdallah, waandamana kila mmoja upande wake. Kongowea kuna mtu wake, Likoni kuna mtu wake, Majengo kuna mtu wake, wote watu kuna maslaha. Siasa ya kizungu, mbona wao hawateti wazungu jamani? Kwani wao si binadamu? Imekuwa madhaifu sisi Waislamu. Hela tu ni binadamu, tusiteteni. Jaribuni, haya ndio mazungumzo yangu. Alhabalika ika maulidi kama haya na yakafaulu maulidi kama haya, na alhamdulillah, na vijana wameyashika haki ya kuyashika. Kitu ambacho kwamba nasikitika, maulidi ya Kipini yako zaidi ya miaka 60 takriban. Yeo atoke mtu hayataki. Yalipowekwa maulidi alikuwa hayazawa kamwe, pengine babake hayazawa. Sasa maulidi ya Kipini yaondolewe kwa ajili yule mtu hatake. Tena wengine hutoa kasi za urongo, kuna munkar. Nataka mtu mmoja nithibitishie ndani ya maulidi munkar yuko wapi? Ama mtu atafanya munkar siku ya maulidi, mtu atafanya atakalo.
Si kazi yetu kuzunguka na bastola na bunduki, afanya munkari chini ya miti kule ufuoni baharini, tumchape tumtie adabu. Sisi tuko maulidini, kumefungwa taa eneo lile, na mwenye nia mbaya nia yake ni mbaya, lakini wenye maulidi wenyewe huwa wameshughulika maulidi, wameshughulika zamuni na adabu. Kisha ikiwa ni munkari wa kudhania na kuna munkari wa yakini, watu keto kalamira, watu wakafanya takao, wana brown sugar, wana red sugar, wana nini, kwani hawazunguki na wabakora wakawachapa? La la ilaha illa Allah bakora, Allahumma salli ala Muhammad bakora. Haya mengine kwamba haya matoto hayo haya yataondoka wenyewe, lakini haya ndio makubwa zaidi. Kwani hamfuati Malik Fahdi aliponena watakuwa maulidi hatuwawezi, ni wengi sana. Sahali atakaye asome, asotaka apumzike nyumbani kwake. Haya ndio mazungumzo yangu machache. Pia nazidi kuwakumbusha, tukiondoka hapa hupita Marereni katika maulidi yalikuwa makubwa sana. Wale wote wanatoka hapa kurudi tutapita Marereni saa 5 tutaanza maulidi mpaka saa 7. Hata kama una maulidi mengine mahala utawahi. Maulidi yale yana faida mbili. Kwanza maulidi kwa wameambatana kipindi, kisha pia utareresha. Hakuna mambo mazuri kwa nayo utareresha, si maulidi ya bure. Na kule Hadhramuti ufanya hafla masaa 5, ni mai meupe katika kopo, hakuna chakula kabisa. Hafla ya watu wengi sana, hakuna chakula, watu hata washughuliki kamwe. Basi hapa tuombea Mungu wasimamizi wa maulidi kama haya, tumwombea Mungu Sharif Chuma leo chuma chake amekichonga kweli kweli, na wasijaribu mtu kutaka kuyatezea, sababu sisi ni watu wa amani hali ya mwisho, na serikali zote zinatujua, lakini tukikasirika lahudima sawami wa bia, tutavunda chochote na tutafanya lolote. Na tuwapa ripoti, nyinyi msifanyeni fujo wala msimgilie mtu, lakini wakianza maliza mpaka mwisho. Na hakuna kwa utamaliza mpaka wapi, ni pale utakapokujaliwa. Safari ya pili wataogopa. Lango la Papa walifanya, je, kumekuwa nini? Maulidi yamesoma zaidi, wale walifanya fujo wote wamepatikana mitihani, mambo yameharibika, lakini mashallah mambo mazuri zaidi. Hapa nitakoma kwa sababu kuna nazafa, na Mwenyezi Mungu awabarikie wote, na inshallah tutakutana kwenye maulidi. Kitu nikiombacho ni kimoja tu, tumekuya maulidi ya kipindi. Muulize mmoja, wewe umekuwa wapi hapa? Mmekuwa maulidi ya kipindi. Wakati maulidi huonekani, si maneno urongo kwanza? Umemzulia mtume urongo? Nimekuya maulidi ati umelala, ngoja zamuni. Zabuni hakuhusiana na maulidi, ikiweko maulidi yako, ikitoweko maulidi yako. Kwa nini kudanganywa na sheitani? Bana hata lale ni wahizamuni. Kwani nyumbani kwa hulali siku zote? Usingizi umekuja hapa. Tuyazeni katika maulidi, tena tuyeni kwa kujiandalia kwa kila namna, kila maana bibafili kalimati mimana, tuiandalie, tuyazane. Hapo baada yake zamuni hudhuria ni kitu kizuri. Umeshindwa kalale kwenye zamuni. Wengine hudhuria katika zamuni alfajiri hawaswale. Bana mmechoka. Maana katika hudhuria za swala katika kitabu moja ni kwa kesha zamuni waweza kuata swala. Ukisoma katika kitabu cha fiqh kukiwa na zamuni hata swala. Swali kisha ulale mpaka magharibi kesho. Msikiti huko, nyumba ziko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Tumemaliza. Said Muhammad Amin wa mzee wetu kutoka Takaungu Al Adal atutilie Fatiha, na tupenda kuwakumbusha zafa zitaendelea kama mipango yake. Upande wa tunapokwenda msikitini, upande wa kulia itakuwa ni wanawake, kushoto itakuwa ndio upande wetu wanaume, na kumefungwa kamba. Hakuna ile mambo toka ngia huku, tufanyeni ungwana na tufanyeni mambo ili Mtume sallam afurahi.
Naye kama amesahau ni mwanamke, mwanaume aulize.
Na kama mtu ana wasiwasi ama labda amesahau kuwa ni mke au ni mume, aulize, pengine ataonesha upande wake. Said Muhammad tutilie Fatiha inshallah, na tumuombeni Mwenyezi Mungu.
الفاتحة بالقبول وإلى محمد المصطفى الفاتحة.